Mshambuliaji.
Yes. Sasa hivi inawezekana ikawa unaweza ukapanga hata lineup isipokuwa tu itakosa mchezaji mmoja.
Yupi?
Beki wa kushoto.
Ah, kwa Zimbwe.
Kwa hiyo hapana mtu kule.
Unajua ndo nasubiri nione mnyama na anatusurprise vipi bwana ile eneo.
Wa nani na nani kule lazima.
Maana daraja la Zimbwe mbali.
Mbali of course. Na mimi siamini kama Simba ataenda kusajili mbadala wa Zimbwe.
La Zimbwe.
Ila Simba ataenda kusajili beki wa kushoto.
Beki wa kushoto. Ah, kwa hiyo kupunguza pressure.
Kupunguza pressure kwenye timu.
Aende kusajili.
Beki wa kushoto sio mbadala wa Zimbwe. Sababu Brain, kila binadamu ana ubora wake, ana madhaifu yake. Huwezi kupata binadamu ambaye amekamilika atakuwa anafanya kila kitu kama alivyokuwa anafanya Zimbwe. Yeye atakuja atafanya ambavyo alikuwa anafanya kwa ubora wake. Inawezekana mapungufu yake.
Unajua mimi sikukatai kwenye hoja yako. Lakini mwisho wa siku Simba anabidi apate mchezaji wa daraja la juu kwa ajili ya michuano shiriki msimu unaofuata.
Yeah, wa daraja la juu. Yeah. Sure.
What if ikatokea mnyama asipate mtu wa level ya Zimbwe?
Da, itakuwa issue kidogo.
Na unaamini vipi kwa hii mipigo ya misimu ya hivi karibuni kwenye sajili za Simba?
Yes.
Ukisema kwamba eti unamtabiria mnyama atapatia.
Sasa of course wenyewe Simba wako aware, wanajua kabisa ugumu wa kwenda kupata mchezaji ambaye yupo daraja moja na Zimbwe. Ndio maana hapo katikati walihusishwa na Kadim Diao, kidogo ikawa tunapata matumaini kwa sababu ni mchezaji ambaye tumemuona anavyocheza, ubora wake tumeuona, lakini issue iliyokuwa ni kwamba unajua msimu huu nikupe hii ili sajili za Simba msimu huu ambaye anazipitisha anapiga tiki pale ni Fadlu. Hakuna mchezaji hata mmoja anaingia Simba ambaye Fadlu hajampitisha. Na nikupe fact kwa nini nasema hivyo. Simba wanapenda ma MVP. Simba na Yanga wanapenda ma MVP. MVP wa Ivory Coast, sio MVP wa Nigeria, sio MVP wa ligi gani. Wao wanapenda ma MVP, lakini angalia wachezaji wao wote wa msimu huu wanaosajili. Wao sio ma MVP. Sasa hizo ni sajili za Fadlu. Kwa hiyo issue ya Kadim Diao inavyoonekana ni kwamba kulikuwa kuna mvutano, viongozi wanamtaka Fadlu anaona mimi na kwangu ambaye namtaka kwenye hilo eneo. Na hata Fadlu jinsi ambavyo kama ile sakata la Anthony Mlingo bado hawezi kwenda kuingia kwenye kikosi kama mchezaji wa kwanza. Bado tu atabakia tu ni kama backup material, atahitajika mchezaji mwingine. Na ndio maana mimi Brain nilisema kwenye ligi hii kama Simba anaamua kufanya kubaki hapa hapa ndani kufanya sajili, ni mchezaji mmoja tu ndo ambaye namuona kwangu mimi, lakini ambaye namuona anaweza kutosha kwenye ile nafasi au anaweza kwenda kufanya majukumu ya beki namba 3 vizuri, na pia uzuri zaidi pia ni chaguo la Fadlu ambaye ni Pascal Msindo. Pascal Msindo ana mkataba na Azam na I don't think kama Azam wako tayari kumwachia kirahisi hivyo, kwa sababu ni msimu wao ambao wanakwenda kuanza, utakuwa ni msimu wa mashindano makubwa sana, wanakwenda kushiriki mashindano ya CAF Confederation, wamesajili mwalimu mkubwa. Kwa hiyo I don't think kama watakuwa wako tayari kupoteza wachezaji wao wakubwa. Kwa hiyo unaona tu huo ugumu ambao upo hapa katikati na ujue Simba na Yanga zina daraja lake. Yaani huwezi kumwambia sasa hivi sijui Simba aende Mamelodi akamchukua Aubrey Modiba. Hapana, huo ni uongo. Simba atabaki hapa katikati, atakuwa na daraja lake la wachezaji fulani wa ligi fulani ambazo anakuwa anakwenda kuwasajili. Na ndio na ukitaka kuamini Brain kwamba kuna levels, jaribu kuangalia sasa hivi. Sasa wamekwenda kubisha hodi Mamelodi, mchezaji ambaye amemchukua kwenye mipango ya Mamelodi kuelekea msimu ujao hawapo. Na ndio maana umeona imekuwa rahisi. Sababu leo mashindano ya MTN 8 yanaanza. Wachezaji ambao wapo kwenye mipango ya Mamelodi wapo kwenye kikosi. Ambao hawapo ndo hawa unamwona kwa mfano kama Neo Maema yupo kwenye kikosi cha South Africa na ndo captain wa timu. Yekuwa yupo kwenye mipango usingemuona hata kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kwangu ugumu upo, lakini lazima wafanye scouting nzuri kupata mchezaji ambaye atakwenda kuingia kwenye hilo eneo, kwa sababu ni eneo mama sana na ni eneo ambalo sababu ujue Brain majukumu ambayo Fadlu anawapa walinzi wake wa pembeni, unapokuwa na mlinzi ambaye yupo makini, muda mwingi anakuwa anaacha magap sana kwenye hilo eneo.
Okay. Sawa. Ligi ya Kenya. Maana ndo maswala. Ligi ya Kenya.
Kenya, yes.
Sasa ligi ya Kenya bwana, hapa inaonekana kwamba mjadala kidogo. Sasa hajatoka ligi ya Kenya. Vipi wewe mtizamo wako?
Yes. Okay, na.
Kwa records za hivi karibuni za Simba, tunazungumzia kwenye modern football hii.
Yeah.
Kuna wachezaji ametoka ligi ya Kenya amekuja hapa amefanya vizuri kwa haraka haraka, si Simba tu.
Kwa ligi ya Kenya, yani nikizungumzia kwanza East Africa hii, inaweza ikawa baki labda hapo kamtaja Niyonzima, Manuel Okwi, nani mwingine?
Njuki Abuyo na msao.
Na sasa Duke Abuya hajaja Yanga moja kwa moja, kapita Singida. Maana Singida ndo pamemtengeneza akaja Yanga. Yani sizo
Yani wewe tayari ashapata test ya ligi ya Tanzania.
ndio maana Aucho sijamtaja hapo kwa sababu Aucho alipita kwingine huko, hajatoka Uganda akaja Tanzania. Alipita ligi zingine huko akatengenezwa ndio akaja Tanzania. Na ndio na pia kwa kipindi
Kwa hiyo umewataja hao lakini sio kwamba toka ligi ya Kenya wenyewe.
yani ambao nimetaja ambao wamekuja Tanzania lakini
Kwani nani kipindi kile Juko Murshid?
Naye kesi ni hiyo hiyo.
Ile kesi hiyo hiyo.
Ah, okay.
Na Brain, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kesi hiyo hiyo.
Hawa kina Kahata nani? Yule Saitoka Gor Mahia.
Yes. Na
Kina Meddie Kagere si Gor Mahia. Basi Simba
nilikuwa nimemsahau na Kagere pekee. Na Kagere mwenyewe anakuja, alikuwa hajaja kama potential. Amekuja mchezaji ambaye ana lot of experience, umri tayari ulikuwa umeshasogea. Kwa hiyo na ndo umri, unajua umri ambao alikuja nao Kagere
Huyu nani? Huyu Mohamed ana miaka 22 eh.
22, bado mdogo, ni potential sana.
Bado mdogo. Kwa hiyo ukimtaja Medi alishakuwa matured, yani matured enough kwamba huyu bwana akiingia huyu anakupa impact pale pale.
Medi alishakuwa. Tena alikuwa kwenye kwa umri ambao alikuwa nao Medi ndo ile miaka ambayo washambuliaji wanakuwa moto. Unajua mshambuliaji anaanza kuwa moto kuanzia 26 hapo, 27, tena kwa Kiafrika Afrika kuanzia 29 huko. Mshambuliaji anaanza kuwa moto.
Kwa hiyo una hofu na usajili.
Na no, hiyo ilikuwa nakupa mifano. Kwa unajua kwangu binafsi Brain, ligi na kuna nyakati ambazo ligi inaweza ikamhukumu mchezaji au isimhukumu. Sababu hata juzi tu hapo alikuja Willy Essomba na alikuwa MVP of course wa ligi ya Rwanda. Lakini alikuja of course imeshindikana na akawa ameondoka.
Kwa hiyo uko unaangalia Afrika Mashariki na Kati, kijaribu kuangalia wachezaji.
Yeah.
Yanga shaletaga mtu mmoja anaitwa Sapong. Rwanda moja hiyo. Simba ndo umemtaja nani?
Unaona?
Onana.
Onana imeshindikana. Na hapo ni miaka katikati hapo tunazungumza, wala sio zamani sana.
Sawa. Yanga Afrika bwana wamemtangaza Celestine Ecua. Huyu katoka wapi na aina ya wachezaji wake, nafasi anayocheza, kiasi gani atawasaidia Yanga?
Yeah. Mchezaji ambaye alikuwa ni anamilikiwa na Zamon FC, akawa ameenda alitumikia ASEC Mimosas kwa mkopo hapa katikati, na ndivyo hivi sasa hivi amekuja Young Africans. Celestine Ecua naye pia ni versatile. Ana uwezo wa kucheza maeneo mawili, ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia kwa sababu ni mzuri zaidi, yani mguu wake imara ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo anapotokea upande wa kulia kukaa chini kushuti ni anakuwa bora zaidi anapocheza katika huo upande wa kulia, na pia ana uwezo wa kusimama kama mshambuliaji wakati, pia ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa pili as a second striker, ambao second striker huyu sasa majukumu ambayo atakuwa anayafanya ni kwamba kwenye lineup mnamuona labda wameanza wawili pale juu, lakini muda mwingi the way ambavyo anacheza ni kwamba mmoja labda let's say Prince Dube labda anabaki pale katikati, then yeye unamuona anakuja kuombea zaidi mipira kwenye maeneo ya pembeni zaidi, hasa upande wa kulia, sababu ndio eneo ambalo ameonekana akiwa very strong akiwa anacheza. Kwangu Brain, usajili wa Celestine Ecua ni usajili ambao Young Africans walikuwa wanahitajika kuufanya. Kwangu nilikuwa sioni Yanga kama wanapaswa, nilikuwa sioni kama inaleta ina afya Yanga kuanza msimu pasina kusajili winga mmoja. Tena tu sio winga tu, winga anayecheza upande wa kulia. Kwa sababu hapa katikati Yanga wamekuwa na mawinga, lakini wengi wamekuwa wazuri zaidi wakiwa wanacheza upande wa kushoto. Hapo katikati walikuwa na Jesus Dukape Moloko. Moloko alikuja kuondoka, lakini ulikuwa unamuona ni wale mawinga ambao kwenye modern football ni kama imewakataa. Ni wale outdated wingers ambao wanapenda zaidi kucheza wamekumbatia ule mstari wa pembeni. Lakini kwa sioni kama kwa Yanga ni afya kwenda kuanza msimu pasina kusajili winga mmoja tena wa kulia. Kwa sababu gani Brain nakwambia? Yanga ukiangalia the way ambavyo wanacheza, wanapenda zaidi kushambulia eneo la katikati. Kwa hiyo muda mwingi wachezaji wao wengi hata wanapoanza kwenye line up unaona wanatokea zaidi pembe, unaona kwenye line up wanatokea pembeni, let's say labda Mzize anatokea upande wa kushoto, labda Maxi kulia au Maxi kulia, Pacome kushoto, lakini muda mwingi utakapokuwa unaona wanacheza zaidi katika maeneo haya ya katikati. Kwa sababu pia kiuhalisia wana uwezo wa kucheza pia, ni wazuri zaidi wakicheza kama wachezaji ambao wanapokelea mipira kwenye maeneo ya ndani kama central midfielders au central attacking midfielders. Lakini unapokuwa na kuna game ambazo ilikuwa inakuwa ngumu kwa Yanga kwa sababu wapinzani wanakuwa washajua okay, nyie mnapenda kushambulia katikati, tunakuja tunabana sana uwanja, tunafinya uwanja, tunawanyima spaces za nyie kupiga pasi. Kwa hiyo kwa Yanga ilikuwa inakuwa ngumu. Kuna muda walikuwa wanahitajika kuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kuifungua timu pinzani wa kutumia uwezo wake ambao yuko nao asilia wa kucheza kama winga asilia. Na ndio unaona huyu Celestine Ecua ambaye sasa hivi wamekwenda kumpata. Kwa hiyo kuna zile game ambazo zitakuwa ni ngumu kwa Yanga kupita kwenye maeneo ya katikati, watakuwa na mtu pembeni ambaye atakuwa ana hiyo awareness na atakuwa pia na hiyo brilliance ya kuwafungua wapinzani hasa kutokea katika upande ambao wanacheza. Na good enough ni mchezaji ambaye anatumia pia mguu wa kushoto, wachezaji ambao ni wachache sana duniani. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni mchezaji mzuri ambaye amekwenda kumpata.
Okay. Baba Esther bwana ameumia bwana mapema sana.
Ya, na jana hapa tulikuwa tunajadili issue. Juzi nafikiri tulikuwa na Nsajigwa. Watu tunaongelea kwamba alikuwa ananiambia kuhusu issue
Lakini anaweza akarudi. Uchezaji wake umemgharimu yuko.
ya nani huyu Lusajo Mwaikenda kwamba akienda Simba atakosa namba. Kwangu mimi nilisema ana uwezo wa kuipambania hiyo namba. Kwa sababu pia Shomari kadiri muda unavyozidi kwenda ni kama sasa majeraha anaanza kubisha hodi kwenye game yake.
Kama unakumbuka msimu jana Shomari Majeraha kuna nyakati ambazo alikuwa anamkumba na ndio mchezaji tegemezi wa Simba kwenye hilo eneo. Amesajiliwa watu kweli kweli pale, lakini imeshindikana. Duchu imeshindikana. Ile Kijili naye imeshindikana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata Fadlu mwenyewe anapokuwa anamkosa lazima kichwa kinakuwa kinamuasha kweli, lazima akune kichwa haswa nani ambaye anakwenda kuchukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kwangu pia nafikiri itakuwa ni afya kwa Simba kama watafanya pia maboresho kwenye hilo eneo ambalo anacheza Shomari Kapombe. Lakini pia hata kwenye hii game nafikiri inawezekana tu ikawa ni ule uchovu wa kukosa mechi ya kimashindano muda mrefu, lakini I think anaweza akarudi kama injury aliyoipata itakuwa sio kubwa.
Okay, bwana Azam wao wanaendelea na pre-season bwana. Karatu kule. Kule Karatu bwana, tuna pre-season yetu ya siku 14. Baada hapo shughuli tutaenda kuimalizia kule Rwanda. Tupo na meneja hapa wa timu Rashidi Mgunya. Yeye akitaja pia idadi ya wachezaji wanaokosekana, lakini vipi inampa ugumu kiasi gani kocha kwa wachezaji ambao hawapo kuna kambi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Jumla tuna wachezaji 9 ambao wapo kwenye timu ya taifa. Tulikuwa na magolikipa na wachezaji wengine wa ndani. Tuna magolikipa wawili na wachezaji wengine walikuwa wamebaki wachezaji wa ndani. Na tuna Aishi, tuna Anton ambaye yuko under 20 ambaye ni promoted now, msimu huu atakuwa watajiunga na senior team. Tuna Lawi, tuna Lusajo, tuna Pascari, tuna Ijinado, tuna Sopu, tuna Saduni, kuna Faisal. Ya hao ndio wachezaji wote ambao tuko nao timu ya taifa. Uzuri wa kocha, kabla hajafundisha timu yetu ni kocha mkubwa, unajua kwa anawajua wachezaji wengi, hata hao ambao wako timu ya taifa ni wachezaji ambao wanawafahamu before kuja kuungana na Azam. Kwa hiyo nadhani itakuwa kwa ukaribu zaidi kwa sababu sasa hivi ni wachezaji wake. So na kutakuwa na mazingira mazuri tu kwa upande wake, kwa wanawajua, ni vile tu kufuatilia kwa sababu mechi zinaanza, kuangalia kile kitu ambacho anakitaka au ambacho kwa anatarajia kitakuwepo kwa wachezaji wake. Nadhani hivyo, lakini kuwajua anawajua wote ambao wapo timu ya taifa na wanafuatilia.
Okay, huyu ni Rashidi Mgunya, meneja wa kikosi cha Azam. Yeye anaamini kwamba kocha kwa mujibu alivyowapa majibu kwamba wale wachezaji ambao hawapo na timu ya taifa anawafahamu vizuri, kwa hiyo haimuii vigumu.
Yes.
Ukija kwenye kikosi cha leo, wachezaji wa Azam wameanza wangapi?
Mmoja.
Mmoja wawili. Unamwona Nado
Na wawili, Nado na Faisal.
na Faisal. Yule fullback
Afubeki hajaanza Azam.
hajaanza. Lakini inatosha pia yale mazoezi ambayo anayafanya kwamba anakuwa active.
Ambaye Lusajo mara nyingi ana Yeah. Anakuwa active of course sababu
Maana miongoni mwa vitu vigumu muda mwingine kwa makocha, kipindi ambacho unahitaji wachezaji wako afu hapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kuna program pale unazitoa nini?
Issue tu ambayo inakuwa hapo ni kwamba unajua kwenye pre-season wanagawanya kwenye vipengele of course kama ina depend na uwezo wa timu. Lakini kuna ambao wanagawanya kwenye vipengele kama viwili hasa kwa timu zetu. Kipengele cha kutengeneza physical fitness ya wachezaji. Ndio mwanzo kabisa pale. Ndio unaona kuna documentary moja niliona ya Spurs.
Mchezaji wa tatu ni Sop.
Okay, watatu wa Sopu. Lakini Sopu mara nyingi kwenye kikosi cha Azam amekuwa haanzi sana Hapana.
Lawi hajaanza. Hajaanza Lawi.
Ameanza Jobu na Haraka.
Ajobu na Baka, Mohamed Hussein na Kapombe.
Na Kapombe.
Okay. Kwa hiyo ni wachezaji watatu wa Azam.
Watatu wa Azam.
Mwalimu anasema kwamba anawafahamu. Ni rahisi pia.
Ya, si ukanda huu unajua pia makocha nachokiamini mimi Florent Ibenge ni mmoja wa walimu ambao walikuwa wanatamani sana kuja kufundisha ligi ya Tanzania. Ndio maana unaona hata hapo katikati walipushi sana timu yao kuja Tanzania. Kipindi kile walipokuwa na ile sekeseke la masuala ya machafuko ya kisiasa kwenye nchi yao. Walipushi sana kuja, lakini issue iliyokuwa ni kwamba watakapokuja ligi itaenda vipi? Watashiriki tu kama washiriki au watashiriki kama washindani? Na mwisho wa siku wakiwa mabingwa watapewa kombe. Watu wakaona wewe msitutanie wewe. Lakini wao wenyewe chaguo lao la kwanza kabisa ilikuwa ni kuja kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kisha kuja kuona watu ambao wanapenda mazingira ya Tanzania, na pia Florent Ibenge hajakuja Tanzania mara moja, amekuja kwenye mechi za kirafiki dhidi ya Simba, amekuja kwenye mechi za kimashindano dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ameshazoea pia mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo inakupa tu picha ya kwamba ni lazima pia ni mfuatiliaji wa ligi ya Tanzania, sababu jue makocha ni watu ambao wanapenda sana mpira, mpira ni maisha yao. Kwa hiyo muda mwingi anapokuwa hata yuko idle tu anafuatilia pia na baadhi ya ligi, ndio maana ili at least iwe ni rahisi tena pale ambapo anakuwa na mapenzi napo, ili hata itakapotokea tu ya Mungu mengi akapata nafasi kwenda kule, inakuwa tayari ni rahisi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanakuwa wanawafahamu, na naamini pia ni Mmoja wa walimu ambao wanapopata muda hata hizi dabi za Tanzania nakuwa naziangalia, let's say ni Mzizima, Dar es Salaam dabi. Kwa hiyo lazima kuna awareness ambayo atakuwa ipo nao kwa baadhi ya wachezaji wa Azam. Ingawa pia sio ile deep sana, lakini kuna zile ABC ambazo wanazifahamu kwenye kundi la wachezaji.